Nilizungumzia mlima Moria, mahali palipokuwa na miujiza mingi, sehemu ambayo Ibrahimu alienda kupata neema yake kwa Bwana.
I've talked to the mountain Moriah, the place where there are a lot of miracles, the place where Abraham, he was getting the grace from God.
Nikazungumzia mlima Sinai, mahali ambako Musa alifanyika ukombozi.
And I've talked again, the mountain Sinai, the place where Moses, where he has been redeemed.
Na nikazungumzia mlima Karmel ambako Bwana tulimuona Elia akifanya miujiza mikubwa na kuibariki nchi.
And I've talked again about the mountain Carmel, where the Lord, we have seen Elijah when he's doing a great miracles and bless the nation.
Na leo hii tunazungumzia mlima Sayuni uliobariki maelfu ya watu ukawa sehemu ya ukombozi.
And today, we are talking the mountain Sinai, where there is blessing of better people when it's become the mountain of blessing.
Kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inaniambia hivi: haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda.
The book of Isaiah chapter 1 and chapter 1 verses 1.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwaleta na kuwalea, nao wameniasi. Mwisho wa kunukuu. Isaya mwanzo wa kitabu chake alisema maneno haya.
Isaiah from the first speak these things.
Nikihamia mstari wa 18 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mwisho wa kunukuu. Kitabu hiki cha Isaya, chukua sura ya kwanza, alafu chukua mstari wa kwanza ukomee wa pili, alafu uruke mstari wa 18 mpaka wa 20, alafu unyamaze hapo.
This book of Isaiah, take chapter 1 and take verses 1 and also enter the 2 and go to the 18 up to 20 and then remain there.
Lakini ufungue Obadia ile sura ya kwanza na mstari wa 17.
But also open the first 1 and 17.
Biblia inasema hivi: bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao.
And the Bible says,
Na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao kupitia neema ya mlima Sayuni. Ukija kwenye kitabu cha Zaburi,
if we go to the book of Psalms,
Zaburi ya 25, ukisoma mstari ule wa kwanza, anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele, yani unaishi milele.
Psalms 25, verses 1,
Kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Mpe Yesu makofi.
give your praise to the Lord.
Amen. Sasa nikizungumzia kwa Obadia, alikuwa ni nabii mdogo wa mbele, lakini kwa historia aliyoikuta alijua Sayuni ile ni mlima wa Yerusalemu, lakini ni madhabahu inayoweza kuokoa watu.
So now when I was talking to Obadiah, he was a very young prophet, but the history of this, and you know that Sinai is the mountain of Jerusalem, but it's the altar where it can redeem people.
Na akazungumza kwa ujasiri, sio kwa sababu alisikia.
And they have spoken boldness, not just he heard it.
Na ndiyo maana akasema ya kwamba ule mlima ni mlima wa kuwaokoa watu.
And that's what he said. And that mountain is the mountain of redeeming people.
Please, Mungu awabariki, please. Hallelujah.
Hallelujah.
Obadia alikuwa ni nabii mdogo, lakini alikuwa na uhakika wa maisha fulani kwa sababu ya alama aliyoikuta.
Obadiah was a very young prophet, but he was of assurance of a type of a life because of the mark that he has found it.
Kuna watu leo asipokuta chochote ndio kilichoanzishwa na mtu hana maisha.
There are some people today, when he find nothing today that has been started with somebody, he has no life.
Kabisa. Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kuanzishiwa, yes, na stamina yake kwa sababu ya kilichotangulia.
There are some people who have been brought to start to make things, and there was their stamina because of what has begun.
Kuna watu leo hawezi kuanza kitu Ambacho hakijaanza kwenye ukoo wake.
There are some people today, they cannot start Something that is not be started in their crane.
Yuko tayari kuendeleza kitu kilichoandaliwa.
He is ready to continue the thing that has been prepared.
Lakini mwanzilishi
But the owner of the
Ndio.
anatumia akili nyingi, anatumia nguvu nyingi kuanzisha jambo lolote.
source, he used a lot of mind and he used a lot of energy to re-begin the things.
Lakini kuanza kuna mambo makubwa kuliko kuendeleza.
But to begin things, they are great things more than continuity.
Amen.
Kuanza kuna historia, kuanza kuna agano, kuanza kuna heshima.
To begin is as a history. To begin, there is a covenant. To begin, there is a honor.
Ndio maana wanasema historia yoyote haifutiki kwa sababu ya kilichoanza.
And that's why they say the history that has been written, it will never be cleansed out. Why? Because of what has begun.
Ni maombi yangu leo, kila aliyekuja kwenye hii madhabahu iliyoanza miaka ile, inaweza ikainua mengi,
It is my prayer for you. Everyone who comes today on this altar, what have been started long years, that will lift a lot.
Yes.
inaweza ikawa na vita vikubwa, lakini kwa sababu ilianzia ndani kwa watu wenye dhamira, leo imeleta maelfu.
It will have a lot of battles, and battles because it has begun within, with the people who have thought, and that's why given 1,000
Amina.
Ni maombi yangu na dua, chochote kinachoanza tia mguu wako pale,
people. It is my prayer for you. Anything that has begun from your feet,
Amina.
maana utaenda mbali.
and that you go far.
Amina. Amina.
Chochote kilichoanza, hata kama mbele yako utaona walioanza ni watu dhaifu, lakini wape heshima kwa sababu walianza
Anything that has begun, whether if it's ahead of you, whether people that begin, those are the weak people. And there is a honor because of your started,
Amina.
mahali panapokupa faraja.
and their place are given a profitable.
Maandiko yanasema yule Obadia aliitambua Sayuni kwamba ilianza na wengine, na wakina Isaya na wakina nani, wote walikuwa wanasema kwamba ule mlima Sayuni ni mahali pa furaha, ndiyo madhabahu ya uponyaji.
The scripture says that Obadiah, there is no realize that he has begun with others, and there's Isaiah, and there are also another people. All of them, they said it. That the Mount of Sinai, it is the place of joy, and that's the altar of the Lord.
Lakini nabii Obadia na yeye kwenye nafasi yake akasema maneno haya akikubali Sayuni.
And there's a prophet Obadiah, and was being put in position, and I said is it, even in honor Sinai, and also all Abraham, and he said it.
Lakini mzee Daudi na yeye anasema wanaoitegemea ile Sayuni, madhabahu ya Sayuni, wao ni mlima imara.
Those who depend on me, those Sinai, the altar of Sinai, those are the honor the mountain.
Ni maombi yangu na dua, hautapata kifo kwenye madhabahu hii, hautadhulumiwa kwenye madhabahu hii, hautapoteza kwenye madhabahu hii,
And it is my prayer for you. You will never die in this altar. You will never be taken in this altar. You will never lose in this altar.
Amina.
maana wamtegemeao Sayuni wao ni mlima imara.
Because the one who depends on Sinai, those are the mighty mountain.
Amina.
Haleluya,
Say hallelujah.
Amen.
jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kitabu cha Waebrania ile sura ya 12, Biblia inaniambia wakati Paulo anaandika kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 na mstari wa 22, alikuwa na maneno fulani, na yeye anasema kama haya, akiamini Sayuni
The book of Hebrew, 30:12. The Bible says, when the Paul wrote, that is the book of Hebrew, that 12 and verses 22. And there's a word says, and he says this, when he believes Sinai,
Ndio.
kwamba ilikuwa ndiyo jibu,
that is the answer.
Amina. Amina.
maana ile Sayuni ndiyo iliyobadilika
Because that Sinai, it was changing
Yes.
kuwa mlima wa Mzeituni hata wakati kizazi kimeharibika.
to be the mountain of grapes. Upon that generation be destructed.
Nabii Isaya alikuwa anaitamani Sayuni,
And the prophet Isaiah, and he said that,
Yes.
lakini ile Sayuni
and that Sinai,
Ndio.
jirani yake kulikuwa kuna ikulu.
within it, there was a state.
Anatamani kuomba lakini hawezi kwenda.
He's trying to see, but he cannot reach there.
Amepewa agano kwenye ndoto, Mungu amesema naye kwenye ndoto kwamba kuna Sayuni itamaliza matatizo, lakini akitaka kwenda anamuona Uzia amesimama eneo hilo, ameweka doria eneo hilo, watu hawaruhusiwi kwenda kuabudu Sayuni.
He was given the covenant. God has said within it, in the dream, there is a Sinai that will finish troubles. But you can want to go there. He see the Uzziah. He was heading there. And he just put an get there. And people, they can never go there. They can never worship there.
Lakini alipokufa Uzia, ndipo Isaya akainuka akasema, alipokufa Uzia nilikutana na baraka zangu.
But when he dies, Uzziah, and that's why Isaiah stated, and he said, when Uzziah died, I meet your own blessing.
Kuna mtu amezuia baraka za maisha yako, kuna namna ataondoka ili ukaziishi baraka.
There are people that hold you, your blessing of your life. There is a way you're going to live so that you can live your blessing.
Tabiri mchana wa leo, kila aliyekunyima raha, kila aliyezuia baraka, kila aliyezuia biashara, iwe ni mzimu, iwe ni mchawi, iwe ni ndoa, iwe ni chochote, Bwana anakukusudia, unakwenda mbali, hakuna kizuizi kwa sababu iko Sayuni.
And I prophesy this afternoon, everyone who just beside your joy, everyone who opposes your blessing, everyone opposing your blessing, whether it's a getting, whether it's a witch, whether it's a marriage, whether it's anything, the Lord is going to make it. You are going to far. There is no opposition that is just be upon you.
Wanaoitumania Sayuni, Daudi anasema, na yeye alipoitumainia Sayuni akaingia ikulu.
Those who depend on Sinai. And David says, and when he depend on Sinai, and he got to the state.
Na mimi natabiri kwako, umeiamini Jesus Power, kuna mahali itakufikisha, mahali ambapo ukoo haukufika, katika jina la Yesu.
And I prophesy to you, the one who believes in Jesus' power, there is going to place to put you in the place that you have never been. In the name of Jesus.
Amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Waebrania
Ndio.
The book of Hebrew,
ile sura ya 12.
Ndio.
Hebu
chapter 12.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai,
bali ninyi mnaofikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni,
Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
ndiyo mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni,
walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu, mwamuzi wa watu wote,
na Mungu aliye mwamuzi wa watu kuliko Mungu wa watu wote.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Bali ninyi Ndio. Ndio. Ehe. Mpe Bwana makofi kwa watu wenye haki. Mpe Bwana makofi.
Give your praise to the Lord to people of right.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Mshike jirani yako mwambie mlima huu utatoa majibu
Hold your neighbor and say this mountain, it will give
Yes.
juu ya maisha yangu.
answers upon your life.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Pointi yangu iko hivi.
Ndio.
My point is this.
Kila mlima aliyouteua Mungu utatoa majibu kwa kila muhitaji.
Every mountain, the one God ordained, it will give answer to everyone who is in need.
Sema amina.
Say amen.
Kila mlima aliyouteua Mungu kwa ajili ya jambo fulani utatoa majibu.
Every mountain, the one God ordained for the specific things, it will give answers.
Maana hata Obadia hakuwepo wakati wa Isaya.
Because even Obadiah, he was sunlight.
Mlima wa Jesus Power kuna jambo litatokea,
The mountain of Jesus' power, there is something will happen.
Yes.
na imani yako
And your faith
Ndio.
iliyokuleta hapa itatoa majibu, na utajikuta maisha hayawi hayo.
that brought you, it will give answers. And you find yourself, your life will never be like that.
Wacha nikueleze kitu.
Let me tell you something.
Kuna mtu ukiwa naye ni baraka kwenye maisha.
There is a person when you are, is a blessing to your life.
Amina.
Kuna watu ukitembea nao kuna mafanikio ndani yao, lakini ukiwa wewe kama wewe hauwezi kufanikiwa, kwa sababu kila unachokihitaji kinapatikana kwa watu fulani.
There are people when you walk with, there will be a blessing of prosperity. When you are alone, you can never prosper. Why? Everything you are just in need of, you need for people.
Ndio maana huu wakati Mungu anakuunganisha na madhabahu ili akupe watu sahihi walio connected na madhabahu ili wasababishe kitu fulani.
And that's why this time, God is unite you so they can give you right people. The people who are connected to the altar so they can make something to your life.
Yaani maana yangu ni hii.
My meaning is this.
Anasema wanaomtegemea mlima Sayuni watafanya nini?
He says, to those who depend in God, they will never be shaken.
Hawatatikisika. Ana maana gani?
What is meaning?
Kuna mtu akiamini eneo au akiamini mtu fulani hayumbi, mahitaji yake yanapatikana clear.
The person, if he believes, and if he believes someone, he will never, his need will get it in at that time.
Yaani elimu yake inakuja clear kwa sababu tu amemtegemea mtu fulani.
Even education will come because he depended on something.
Sema amina.
Say amen. For his life, there are people when you have, you is not
Kuna mtu ukiwa naye sio hasara.
Yes.
a disadvantage.
Kuna mtu ukiwa naye ni sehemu ya mafanikio.
When your people you have them, it's a part of your prosperity.
Amina.
Mimi sijui ona marafiki gani.
I don't know you have many friends you have.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Anasemaje kwenye hiyo Isaya? I mean Zaburi 25. Zaburi 25.
Psalms 25.
Ee Bwana, mstari wa kwanza huo.
Zaburi 125, sorry. Na 25. Kuna kitu nilikuwa najifunza ambacho nataka ni share na wewe.
125. There's something else there I want to share with you.
Wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana
Wanaomtumainio Bwana,
ni kama mlima Sayuni.
ukimwamini Mungu unakuwa kama mlima Sayuni, ambao mlima huu Sayuni
If you believe in God, you become like a mountain Zion. And this mountain Zion,
Ndio.
umezungumzwa vizuri duniani
it has been talking in the
Yes.
na unazungumzwa vizuri mbinguni.
world. And it has been talking in heaven.
Now.
Kwa hiyo wewe ukimwamini Mungu anakuconnect, unakuwa kama mlima Sayuni.
So if you believe in God, and God will connect you, become like a mountain Zion.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama amefundisha kuhusu madhabahu na lile somo nimelipenda sana mpaka nikatamani lingekuwa na mwendelezo,
A mother was taught about the altar, and that taught I was very like them. And I was like it to
Now.
maana hata mimi napenda kusikia.
have I was wished to
Ndio.
Sema haleluya.
hear more. Say hallelujah.
Ninapenda kusikia hasa alipokuwa akizungumzia yule nabii na maelekezo yaliyokuwa yametoka kwenye madhabahu na jinsi ambavyo mfalme alikuwa ameharibu kanuni.
And I love to hear them. And when he was speaking about the instruction about from the prophet, from the altar, and the way the king was just distracted, destroyed of the laws, and I realized that there is altar when you believe.
Yaani nikagundua kwamba kuna madhabahu ukiamini, yani hata kifo chako kinakuja kwa wakati.
Even if death will come to your right time,
Kabisa.
Yani huwezi kufa kabla ya wakati.
you never die because of your time.
Kabisa.
Nimejifunza vitu.
I've learned things.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine kwenye hii taswira ya huduma kuna miiko yake, kuna sheria zake, kuna sehemu zingine wanatakiwa watu wa aina fulani na si wa aina fulani.
With another time, in this image of ministry, there is a laws, there is a laws and customs and the places. People, they need such a type of people and not the other type of people.
Lakini level ambayo Mungu ametuweka leo, sisi tunatakiwa kwa kila eneo,
But the level God has put us, it is not, we are needed in every
Amen. Amen.
na wewe uanze kukubalika kila eneo.
places. And you also been accepted in every places.
Amina, amina.
Unajua usipokubalika baadhi ya maeneo, kuna mtu familia yake tu haimtaki, kila akisema hiki haimwamini, kila akifanya hiki inainuka vita.
You know, if you're not being accepted in other places, there is a people in their family, there is not like them. When they speak something, they don't believe. Whenever he does something, they just started a battle.
Yaani iko familia ambayo imeandaliwa kukupinga pinga kabisa.
There is a family that, when they have been prepared, they just to oppose you.
Hata kama una jambo jema, yes, yenyewe inapinga pinga
Even if you have a good things, they'll just oppose you.
Kabisa.
Hata kama unaelekeza jema, yenyewe inapinga pinga tu, yaani hauaminiki.
Even if you want to carry good things, they will oppose you. They just don't believe in you.
Lakini wewe ni sehemu ya vyanzo vyao,
But you, you are just a part of their source
Amina.
kuwepo kwao,
to be there and
Yes.
kuambatana nao.
to
Ndio.
Lakini leo ukitoa maelekezo hawakuamini.
accompany them. But today, whenever you give instruction, they'll never believe you.
Yaani wewe ndio chanzo,
But you are the source.
lakini huaminiki.
You are not be trusted.
Lakini Biblia inasema
But the Bible says, those
Ndio.
wamtumainio Bwana
who depending
Ndio.
ni kama mlima Sayuni.
on God, they'll be like a
Sayuni.
Hata wasipokuamini, hata jamii isipokuamini,
mountain Zion. Even if they don't trust you, even if the society
Ndio.
lakini maandiko yanasema hautatikisika.
don't trust you, but the scripture says, you will never be shaken.
Amina, amina.
Wakati tunaangalia mifumo
When we are looking the system
Ndio.
ya maisha, tusisahau kwamba maisha yetu yanatoka mahali
of life, we don't forget that our life, it's come from
Ndio.
na huwa yanaenda mahali.
places and it goes somewhere.
Lakini pia unapokuwa kwenye vazi la mwili, unaweza kuwa na jeuri, unaweza kuwa na sifa, unaweza kuwa na nguvu, lakini kuna wakati hiyo nguvu inaisha, na kuna wakati huo mwili unadhoofika.
But also, when we are in the garment of God, you have boldness, you can have a benefit, you can have a strength. But there is a place that strength will come weak, and there is a place, and that body will come weak.
Alafu ukifika mahali pagumu ndio unaanza kuhitaji msaada kwa wale uliokuwa huwataki.
And when it reaches the places, and you just need the help, and those you don't need them.
Lakini safari nzuri ni hii, ni kuandaa mazingira na mahusiano mema kabla chochote hakijaharibika, kabla hujawa na ishara mbaya, lazima utengeneze mahusiano.
But that's a good journey, is that to prepare the places and the relationship before anything has been destructed, before you have any bad sign, and you can make a good relationship.
Yes.
Sikuwa na huduma,
I don't have a ministry.
Ndio.
sikuwa na wito, nilikuwa mchimbaji.
I don't have a calling. I was just a minor man.
Lakini wakati ule nilikuwa na marafiki walikuwa wananiamini, walikuwa wananipenda.
By that time, I was having friends, those who believe in me, those who love me. And when I was just take myself, I would
Nikijitenga sehemu napata wa kunifuata,
Kabisa.
just have people to follow me.
nikienda kuchezea sehemu napata wa kuambatana na mimi.
When I go to some places, I have a people to
Kabisa.
Kwa sababu gani?
accompany with me. Because why?
Kuna kitu Mungu alikuwa ameweka, na hicho kitu ninakiachilia kwako leo.
There is something God has put in me. And that thing, and I release it to you today.
Amina.
Wamtumainio Sayuni, wamtumainio mlima Sayuni,
And those who depend on God, those who depend on Mount Sinai,
Ndio.
wao hawatatikisika.
they will never be shaken.
Amina.
Wamtumainio Bwana
Those who depend to the Lord,
Bwana
watakuwa kama mlima Sayuni.
they will just be like a mountain
Sayuni.
Ni maombi yangu na dua, maisha yako yapate kibali,
Zion. And my prayer to you, you can go to have a father,
Na.
kazi zako zipate kibali,
and you are all the answers,
Amina.
biashara zako zipate kibali,
and all get answers,
Amina.
mahusiano yako yapate kibali.
and your relationship get answers.
Amina.
Kuna viwango
There is a
Ndio.
Mungu akikufikisha, hata wakikukataa, kuna eneo unaelekea.
level when God has put you, and there will never people reject you. And there are places you're going to be there.
Amina, amina.
Unajua huwezi kutoka hapa unaenda labda Kariakoo, alafu akatokea hata mtoto wa miaka 10 akatanua mikono yake kwamba usipite barabarani, na safari ya Kariakoo ikaishia hapo.
You can go, there's a place you can, and the old lady, you can just wave up your hands and just put in the road, and that the journey to go to Kariakoo end up.
Wewe utaonekana taira.
You just look like a mad person.
Kabisa.
Kivyo vyote unamshika,
Anyhow, you hold
Ndio.
unamweka kando,
and you put aside,
Pembeni.
iwe kwa kofi,
Yes.
whether it's slapping, whether it's just a jerk, you just go to Kariakoo.
iwe kwa jeki, wewe unaenda Kariakoo.
Kabisa.
Maono yako
Naam.
Your vision must go far.
lazima yaende mbali katika jina la Yesu.
Amina.
In the name of
Amen.
Hakuna atakayekuzuia,
Jesus, no one will stop you.
Naam.
iwe ni bosi wako, iwe ni serikali yako,
Whether it's your boss, whether it's your government,
Vyovyote.
haitakuzuia wewe kufikisha maono yako.
it's opposing you to go to your places. Those who depend on the Lord, it shall be like a
Wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni.
Sayuni.
mountain Zion.
Sasa
Yes.
Isaya akawa anataka kwenda kwenye agano.
Isaiah, he was wanting to the places, and God has already revealed
Mungu ameshamfunulia kwenye ndoto kwamba pale ndio mahali pa kuzungumza na mimi, lakini Mungu anampa majukumu.
that is the place where you can speak with me. But God is giving us assignment.
Isaya amezungumza na wananchi.
And Isaiah was speaking.
Ukisoma mstari wa kwanza unaelezwa alivyopokea maono kwa mara ya kwanza kuiendea ile jamii.
If you read the verses 1, the way how he received vision, the first vision to go to the society, and the
Ameachiliwa taarifa, akasema
Yes.
information is released, and he speaks to.
nao, lakini kwa hali waliokuwa nayo iliyokuwa impendezi Mungu, bado Isaya akawafuata,
But in another, the way they are, that is not good to God. But also Isaiah was going to them,
Yes.
akawaambia ya kwamba barikiwe mama, akawaambia kwamba
and he told them,
Ndio.
nyinyi hata kama mna dhambi nyekundu,
you, even if you have a lot of blood
Ndio.
hata kama mmechafuka vipi,
like sin, you are very dirty,
Vyovyote.
lakini bado Mungu anawahitaji.
but God is still with you.
Kabisa.
Ni neno la baraka mno.
It is a blessing word.
Yeah, liko hapo.
Unajua kwenye interview ukifeli huna thamani wala hutakiwi, na mpaka mlinzi atajua.
You know, in an interview, if you fail, there is no value. You don't need it. And even the security guard will be known.
Kabisa. Mlinzi wa kule nje atajua wewe ulienda na profession na cheti chako, ukifeli interview na mlinzi anajua kwamba wewe uondoke kabisa na hutakiwi kurudi pale.
The security guard outside will know that. When you go with your profession, with your certificate, when you fail the interview, and even the security will know that you are just living and you don't need to come
Kabisa.
Lakini Mungu
again. But God
Ndio.
haangalii failure yako.
Yes.
see your failure.
Anasema wamtumainio Bwana
You see those who depend on him,
Ndio.
ni kama mlima Sayuni.
Mlima Sayuni.
they will just be like a mountain Zion.
Mungu
God, he
Ndio.
amesema na Isaya kwamba Sayuni ni hapa, ndipo mahali pa kuabudia.
said with Isaiah, Zion is this. This is the place to worship.
Lakini mfalme Uzia ameweka protocol, walinzi wanapita pale, haruhusiwi mtu
But the king of Zion, and he just put a protocol for the cattle passing there.
And he says there, no one's supposed to come there.
kuchungia pale ng'ombe, haruhusiwi mtu kupanda pale.
No one is allowed to be there.
Lakini Isaya anatakiwa muabudu Mungu.
But Isaiah is supposed to worship God.
Isaya akaendelea kuwa anawasiliana na Mungu kwenye maono, kwenye ndoto, kabla hajaenda Sayuni.
Isaiah, and he go to have a connection with God in a vision, in a dream, before he got to Zion.
Anazungumza habari za Sayuni, anazungumza
And he says, and the mystery of the Zion, and he say
Ndio.
habari za ule mlima, lakini Isaya hajafika kwenye mlima.
information about that mountain. But Isaiah, he has never been to that mountain.
Leo tunao watu wanaisikia Jesus Power, wanaisema vizuri hata kama hawajafika.
But here are people we have. They have Jesus power, but they hear it good way. But even they not been there.
Mungu anachokiandaa, kuna mtu atakufa anaitwa Uzia.
God is what we prepare for. There is someone who died. That's Uzziah. And when you die,
Atakapokufa wataikaa Sayuni,
Yes.
they will need us Zion.
wataabudu Sayuni.
They will worship Zion.
Ile mizimu imekuzuia ni Uzia.
And those are altars. Those are opposing you. Those are the Uzziah.
Ile roho ya umaskini iliyokuzuia ni Uzia.
And those are spirit of poverty. Those are opposing you. It's Uzziah.
Ile roho ya kukataliwa iliyokuzuia ni Uzia.
Those are spirit of rejection. Those are opposing you. It's Uzziah.
Siku ikiondoka, Mungu atamuua huyo umaskini, huyo madeni, huyo kukataliwa.
Every day when it's been removed, God will kill that poverty. Those are debt. Those are rejection.
Mungu anamuua ili uende Sayuni.
God will remove every God who can go further.
Amen.
I receive.
Biblia inasema,
The Bible says,
anasema Isaya alipokufa mfalme Uzia,
and it says, Isaiah, when he died a king Uzziah,
Naam.
anasema nalimuona Bwana.
Amen.
and I have seen the Lord.
Ndio sasa hapo alianza kuziona ibada za rohoni.
And now that time, when he started to see the spiritual service, there is small thing.
Kuna kitu kidogo kinaweza kikawa kimeshikilia eneo la nafsi yako, wewe usifunguliwe.
It can be hold the place of your soul, so you cannot be delivered.
Kila ukiombewa kuna kitu kidogo, kuna mzimu fulani, pengine ni wa babu au wa mama mdogo au ni wa bibi yako, umezuia.
Every time we be prayed for, there is something, a small one. There is ancestors that is from your grandfather, or from your auntie, or from your grandmother, that hold, so you can come to pray.
Kila ukija kwenye maombi unasikia ni mzito, unasikia hauwezi kuomba, unasikia huwezi kuomba.
You will see that ancestors. You feel you can go pray for. You feel you cannot go to pray for.
Kila wenzio wakilia, wakibubujika, wewe unajisikia ni maombi yangu na dua leo, huyo Uzia wako aliyezuia usifike Sayuni, Bwana amuue
You are the one other pray for, and one that they pray for. Pray for you today. It is my prayer for you today that your own Uzziah, the one who opposing you not to receive. May the Lord kill
Amen.
ufike Sayuni.
and you can go to Zion.
Now, amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ukisoma kitabu cha Zaburi, sema amina, sema tena amen.
If you read the book of Psalm, say amen. Say amen.
Ukisoma kile kitabu cha Zaburi, nilikuwa najaribu kufuatilia vitu vingi
If you read the book of Psalm, I was
Ndio.
sana, nikawa nimesoma Zaburi ya 87 mstari wa pili.
very closer to this. The book of Psalm 38,
Huyu ni Daudi tu anaizungumzia pia Sayuni.
87.
Naam. Msingi wake upo juu ya milima mtakatifu.
Msingi
Upo
wake upo juu
ya milima mitakatifu.
milima mitakatifu.
Bwana ayapenda malango ya Sayuni.
Mungu anayapenda malango ya Sayuni.
Naam, kuliko maskani zote za Yakobo.
Naam. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Give applause to the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Hao watu waliokuwepo wakati wa Daudi
These people, they were there during David's time.
wote walikuwa wanaikubali Sayuni?
Do they all accept in Zion?
Hapana.
Wote walikuwa wanaisema vizuri Sayuni?
All of them, they were speaking good about Zion.
Hapana.
Walikuwa hawaisemi vizuri.
They didn't speak good thing.
Lakini Mungu anaisemaje Sayuni?
But God is saying good.
Msingi wake upo juu ya milima mitakatifu.
Ehe.
Yaani msingi wa Sayuni upo juu ya milima mitakatifu. Bwana ayapenda malango ya Sayuni
Mungu anayapenda sana malango ya Sayuni Mstari wa 3, rudia.
kuliko maskani zote za Yakobo. Mstari wa 3. Umetajwa kwa mambo matukufu.
Umetajwa kwa mambo
Umetajwa matukufu, e mji wa Mungu.
Mji wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
The name of the Lord be blessed.
Nyosha mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu,
Just lift up your right hand and say, Lord Jesus,
ninajiungamanisha
I connect
Ninajiungamanisha
na Sayuni ya mbinguni
with Zion of heaven,
ya mbinguni
kwenye eneo la afya yangu
in the place of my health,
kwenye eneo la afya, kwenye eneo
na kwenye eneo la uchumi wangu
and the place of my economy,
la uchumi.
na kwenye eneo la kazi za mikono.
and the place of my work.
Uniinue wala nisitikisike, katika jina la Yesu.
Help lift me while whenever be shaken. In the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Amen.
Wakati nafuatilia, unajua kwenye Biblia nafikiri kuna maandiko kama 100 na kitu ambayo yanazungumzia Sayuni.
So when I was looking onto, you know, when there is in the Bible, there is a 100 something that scripture says concerning Zion.
Na Sayuni ndio imezungumzwa kuliko milima mingine yote.
And Zion, it has been talked more than other mountain, Many times.
Yaani kwa mara nyingi. Yaani waliopita, waliokuja, ukienda unaona Ebrania ni Paulo alikuwa anazungumza na yeye anazungumzia Sayuni.
Those who have been past, those who are coming, and even you see the Hebrew, they say Paul was talking and he's speaking also about Zion.
Zaidi ya maandiko 150.
More than 150 scriptures and people are just speaking about it.
Wote wanaizungumzia Sayuni. Tunachojifunza sisi ni nini?
What have you learned here today?
Kuna eneo ukiona lina majibu, weka moyo wako hapo.
There is a place when you see there is answers. Put your heart there.
Hata kama umecheleweshwa, lazima ufungamane na hiyo madhabahu.
Whether if there is a delay, there must for you to accompany with that altar.
Amina, amina.
Kwa sababu hutakuwa na mlima wako.
Because you never have your own mountain.
Ni rahisi kuona mlima ukajenga nyumba, lakini sio rahisi kuwa na madhabahu itakayokuheshimisha.
It is easy to see the mountain and you can build a house. But it's not easy to have the altar that can honor you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Amina, amina.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
I say the name of the Lord be blessed.
Amina, amina.
Nilikuwa nawaza vitu
I was thinking something
wakati nasoma mstari huu wa 87.
when I was reading this 87 verses, and I was trying to see this.
Nikawa najaribu kuona hivi, tuna wasomi wengi ambao leo hii,
We have a lot of educated people now here today.
au wasomi wengi unaofahamu
All these educated people, you know them.
ni watumwa wa wanasiasa na wengi ni watumwa wa Mungu.
They have just been a slave to the politician. And most of them, the others are so many of God.
Lakini hatuna wasomi wengi walio watumwa wa Mungu.
But we don't have educated people, those who are the slave to God.
Tuna wasomi wengi
We have a lot of
Ndio.
ni watumwa sana wa shetani na ni watumwa wa watu, lakini sio watumwa wa Mungu.
educated people. They are very slaves to the politician and they are and to others, not to God.
Na tuna kazi kubwa.
And we have a great work.
Hapo zamani tulikuwa tuna kazi kubwa ya kuwajenga watu, kuwafundisha wajinga kuhusu kumjua Mungu.
Those old time, we have a great work of building people to teach them the full one concerning to know God.
Tulikuwa na kazi kubwa ya kuwafundisha wajinga level za kumjua Mungu.
We have a great work to teach those who are full the level of knowing God.
Lakini leo tuna kazi kubwa ya kuwafundisha wasomi
But here today we have a great work to teach all
Ndio.
namna ya kumjua Mungu.
educated people on how to know God.
Kabisa.
Zamani, zamani injili inabidi iende sana kwa wajinga waanze kuijua imani.
On all the time, all time, gospel, it was supposed to go to the full one and to know the faith.
Lakini siku hizi tuna kazi kubwa sana
But today, we have a great work
ya watu wasomi wengi ndio wasioielewa vizuri imani.
of those who are very educated one. They don't know well faith.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuwapelekea wasomi habari ya ufalme wa Mungu.
So we have a great work indeed of give to the educated one concerning the good news of
Amen.
Kila kitu wanakipima kwenye vitabu, wanakipima kwenye sayansi,
God. Everything. They'll just measure in their books. They measure in science.
Ndio.
wanakipima kwenye maisha yao, ambapo yakifika mwisho ana tripu za dialysis, ana tripu za kubadilishwa damu, ndio sasa anasubiri kutiwa moyo kwenye imani.
They measure in their own life. And that's what the place when it reached the end, they'll just have a triple diagnosis. They have a triple of drug transfusion. And that's why they wait to give in a faith
Kabisa.
Na Mungu ukimpa nafasi ya kwanza anakupa nafasi ya kwanza.
And God, when you give your first time, and you give it the first time.
Amen.
When you give it the first, the last one, he will give you the last
Ukimpa nafasi ya mwisho anakupa nafasi ya mwisho.
Kabisa.
time.
Watu wengi hawapokei uponyaji,
Most of people, they don't get that.
Ndio, ndio.
watu wengi hawapokei baraka kwa sababu wamechelewa kumwamini Bwana.
Most of people, they just receive that. Because when they delay to believe in God.
Kabisa.
Leo ni rahisi ukiwa na mtu amesoma soma vitu vingi, ukimweleza habari ya ufalme na wokovu anadharau kwa sababu ya elimu yake.
Today it's very easy if you're a person of read a lot of things. When you tell them about the kingdom of God and the revelation, he just denied because of what I've read from.
Na kuna kitu nilikuwa nakifanyia research siku moja.
And there was something I was doing a research one day.
Ukikuta mtu kasoma soma sana, anakuaga sio wa rohoni.
When you find someone is very educated, it's not very spiritual.
Anakuaga sio wa rohoni.
He was not very
Ukikuta mtu ana
Kabisa.
spiritual.
elimu ambayo imeendaenda mbali, sio wa rohoni.
A person was very, very educated. It's not very spiritual.
Kabisa.
Hataki kuingia rohoni.
He doesn't want to go to spiritual things.
Hataki kuingia rohoni.
He doesn't want to go to spiritual things.
Yaani rohoni pamebaki kuwa ni sehemu ya wajinga wajinga.
The spiritual thing is just been a place where just people, they call their names.
Ndio atalialia agagae hivi agagae hivi, lakini msomi ashapangilia nguo zake na lipstick yake ya buku jero na nini, hataki kuchafuka.
Those who are go cry this and this will be like that. They just been prepared their clothes and their own just a way to dress and everything. He does not been get dirty.
Amevaa nguo yake ambayo ameiplania eneo fulani, hawezi kuigaragaza chini.
He just put on the clothes when they just went to places. He doesn't want just put in the floor.
Lakini viwango vya kumwamini Mungu
But the level of believing God
Ndio.
vinapita akili ya kibinadamu.
is just go beyond the man.
Kabisa.
Viwango vya kumwamini Mungu
The level of believing God
Ndio.
vinapita ufahamu wa
is just go
Amina,
kibinadamu.
beyond to the people.
amina.
Maana yeye ni Mungu wa maarifa.
Because the one who is the God of education, when you
Amina.
Unapomwamini katika viwango vya chini,
believe to the things of that level,
Ndio.
anainua maarifa yako,
and you live in the knowledge,
Kabisa.
anainua afya yako,
and you live your faith, and
Kabisa.
anainua kazi za mikono yako.
you live the work of your hand.
Na ndio maana unaona Hata kupokea pokea huwa tunatofautiana.
And that's why you see, even the way to receive, it's very different.
Anaweza kuja mtu ambaye unamuona ni mjinga mjinga, leo akashuhudia amefanya hivi, leo akashuhudia Mungu amemtendea hivi.
It come the people that you know. This one who can witness this, and the other, the one who's not your faith, you can just thank God for this thing.
Na wengine wakaja sio wa dini hii, wakafika kumshukuru Mungu amewatendea hiki. Sijui mnanielewa?
Do you believe it?
Wakawa na shuhuda nyingi watu wasio wa dini hii, Mungu anawatendea.
And they have a lot of testimony, and God is doing to them.
Lakini wewe ambaye ulishajiweka grade fulani, unalipiwa na pango la nyumba,
But you are the one who just put your grading yourself, and you just
Ndio.
alafu unapewa na nguo,
know you are paid apartment, and you just put your
Ndio.
unapewa na matumizi fulani,
clothes, and you're given the money.
Ndio.
sio rahisi kumwamini Mungu kwenye viwango
It's not easy to believe God to the way you are,
Kabisa.
ambavyo Mungu anataka.
the one who is going to
Yeah.
Ndio maana akasema wamwaminio Bwana ni
see. And that's what he said. Those who believe to the Lord,
Wamtumainio Bwana.
kama mlima Sayuni.
it's like a mountain Zion.
Ndio.
Lakini hiyo 87
And that 87,
Yes.
utaona kitu anachosema kinathibitisha kwamba ule mlima, hata ile miliki ya Yakobo
and you see there is things that it's just witness that that mountain, even the ownership of it,
Ndio.
haikupendeza kama ule mlima.
it was not going like the way it is.
Yakobo alitengeneza miliki na
Even Jacob, he just put it,
Yes.
alipewa taifa,
and he just carried the
Ndio.
akapewa majina, lakini ile Sayuni
nation, and he carried the names. But that Zion,
Ndio.
ilizidi ile miliki,
it's go beyond those, and
Ndio.
ikapelekwa viwango vya kimbingu.
he just put in another level.
Ndio maana kila anayeiamini Sayuni
And everyone just believed in
Ndio.
amemwamini Bwana.
Zion. He was just
Kila
Amina.
believing to the Lord. He was just believing to the Lord.
anayemwamini Bwana ameiamini Sayuni.
And they just believe in
Amina.
Iamini madhabahu, maisha yako yatabadilika.
Zion. And just believe in the altar. It never been changing.
Amen.
Wewe hujawahi waza mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, hakuna kitu kinazaliwa kwako.
Years to years, there are things not being brought to you.
Hakuna kitu kinazaliwa kwako.
There are nothing new things.
Kosa ni nini?
Why?
Tatizo liko wapi?
Challenges what?
Alafu kuna watu wakifanikiwa, wewe ndio unawasontea vidole.
And there are some people when they just been prosper, and you have just been there.
Unaanza kufanya research. Huyu ni Freemason, huyu devil worship, kwa sababu alivyofanikiwa sio kawaida.
And you just doing the research. This one is devil worship. Because he's prosper. It's not easy.
Sema amen.
Say amen.
Lakini umewahi kumuuliza Mungu kwamba kwa nini hao wanafanikiwa?
Have you ever asked God, why this have been prosper?
Angalau aseme na wewe kwa ndoto.
And so he can speak it with you in dreams.
Na siku akikwambia kwamba mafanikio yao ninawabariki mimi, wewe utasema nini?
And when he tells you they are prosperity, I'm the one blessing them, what will you say?
Na ushakusanya umati, unasema wale ni Freemason.
And you have just accompanied the multitude, and they will say they're Freemason.
Hallelujah.
Hallelujah.
Binadamu huruka yao ni marafiki kwenye umaskini.
A humankind is just a friendly in poverty.
Ni marafiki kwenye umaskini.
They're friendly in poverty.
Huruka ya mwanadamu ni rafiki na mtu asiye na kitu.
That is how they were in their nature. They have friendly this person who does nothing.
Ukitaka kuamini ninachokisema, anza kuinuka.
If you want to believe what I've said, start to be lifted.
Jirani wa nyumba ya pili
Ndio.
The neighbor of your house will never love you.
hata kupenda.
Kabisa.
Anza kufanikiwa.
Just start to prosper.
Huyu wa mlango wa pili
The one in the
Ndio.
hata kusalimia.
second door, they will never greet you.
Kabisa.
Binadamu huruka yao ni kupendana katika udhaifu.
That the nature of man is to love in the weakness.
Akianza kufanikiwa anakuwa adui wa wengi.
When you start to prosper, you become a lot of enemy.
Kabisa.
Akifanya kitu anakuwa adui wa wengi.
When a good thing, you become an enemy.
Na ndiyo maana hayo masikio huwa yanaingiza vitu vya kumfanya mtu aendelee kuwa chini.
And that's why those ears, you just put things, those make person to become low.
Kabisa.
Kwa nini nasema hii?
Why I'm saying this?
Kwa sababu hii.
Because of
Kitabu kile cha Mwanzo 12, Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu kwamba nchi ambayo unaenda, wakitokea watakao kubariki, wakasema wewe umebarikiwa.
the book of Genesis 1:12, the nation that I'm going to give you, if the people bless you, they'll say you are blessed.
Kwa maneno hayo tu, na wao ninawaambukiza hizo baraka zako.
With those words, and also you will be taking them your blessing.
Yaani na wao wanaanza kufanikiwa kama wewe.
They will be blessing like you.
Kwa hiyo manake ule mji
But that city,
Ndio.
walipashwa wote wamwamini Ibrahimu.
those are supposed to be believing blessing.
Ndio.
Waseme Ibrahimu amebarikiwa.
They say Abraham was been
Yes.
Mtu hatafuti mtaji.
blessed. The people that are not looking for capital, that say
Akisema Ibrahimu amebarikiwa,
Kabisa.
Abraham has been blessed.
anaongezwa maarifa na Mungu, anaanza
He will just carry the
Amina.
kufanikiwa.
information and he will start being blessed.
Yes.
Sasa ni rahisi sana
So it is easy
watu wengi kuwa watumwa wa watu fulani.
for a lot of people to become a slave of others.
Niliona wakati fulani tunataka tu kuongeza chumba na sebule sehemu, wakainuka majirani
And I see in another time, we want to put just a sitting room and a bedroom. The neighbor came.
wakasema msijenge mpaka mpakani.
No, don't build at this to this territory.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Yaani mtu havuki mpaka, anajenga kwake, lakini jirani anatoka kwake anakuja mpaka kwenye mpaka wa jirani yake, anasema hivi, ukijenga mpaka hapa maji yatamwagikia wapi?
A person is not going close over it. He just building his place. The neighbor comes, says, he says, with the territory of the neighbor, and he say, if you build until this, the water where we go.
Hizi mambo ziko kwenye jamii na familia.
This thing, it is there in the society and the family.
Yeah.
Yaani akaenda na katani, kaenda na kwa mjumbe wa serikali, akasema kuna mtu anajenga na sehemu anayojenga sio sehemu salama.
He just go there, and he go also to the village government. There is a person, he's building, and the place where he's building is not a safe place.
Uongozi ulipokuja wakaangalia, wakamuuliza mpaka wako unaishia wapi?
And the leaders when came, when they look, and they ask, where is the territory?
Akasema pale.
It's there.
Wakapima anapoishia kuja eneo ambalo ana complain ni hatua mbili.
And they just measure from that place to the place where just complaining. It's just 2 feet.
Wakamuuliza na huku pana kuhusu?
And they ask, is this the place where it's need you?
Akasema hapana. Kwa nini unalalamika?
They say, no. Why are you complaining?
Akasema maji yakimwagika.
The water, when it drops.
Nilijifunza kitu.
I learned something there.
Yes.
Hayo ndiyo maisha.
That is how it's life.
Yaani watu wako tayari mtiane moyo kwenye dhiki, lakini hawako tayari
People, they're ready to give heart each other in the things, but they are
Ndio.
kufurahia ulichokipata.
not ready to celebrate what you have done.
Kabisa. Kabisa.
Yaani mtu tu kusema umebarikiwa ni kesi kubwa.
A person to say you are blessed, it's just a very bad thing.
Na nataka niwaambie kanisa, Mungu akianza kukuinua usifikiri utakuwa na hao marafiki ulionao leo.
And I want to tell you something. When God wants to bless you, don't think you have this person you have today.
Hao marafiki wote watakuacha, na wengine ni ndugu zako, na wengine ni ndugu zako, watakuchukia kwa sababu ya kufanikiwa, lakini hawatasema kwamba wamekuchukia kwa sababu ya kufanikiwa.
All these friends you leave you, and others they will, your neighbors, and others your relatives. They will just hate you because of your prosperity. They will never say, they will just be hate you because of prosperity.
Wao watasema wamekuchukia kwa sababu una kiburi.
They will say, they will just hate you because you are very boldness.
Hawatasema kwamba wamekuchukia kwa sababu wameona unainuka, ila watasema wamekuchukia kwa sababu una lugha mbaya.
They will never say they hate you because you have been lifted. They will say they hate you because you have a bad language.
Yaani lazima watafute kesi ambayo iko nje ya mada waiweke kwenye mada ili wajihalalishe kuonyesha kwamba mafanikio yako sio halali.
They must make something that is outside the topic, they can put to the topic so that they can make sure that to show that your prosperity, it is not rightful.
Sasa nataka nikuulize swali.
So I want to ask you a question.
Huyu mtu anayepinga hiyo jamii inayokupinga wewe, unawaza iko siku watafikia ulipo wewe?
This person, the one opposing that society, that opposing you, for you have, one day, they will reach the place you are.
Kwa sababu mtu huwa anafanikiwa kwa kumwamini mtu mwingine.
Because a person is prosper when he believes in others.
Hata biashara unayotaka kuifanya kesho, we bado unatafuta mtaji.
Even the business you want to start, you are looking for the capital.
Kuna mtu amejengea nyumba.
There is a person who just been build the houses.
Ile kazi unayotaka kuitafuta ndio unaandaa vyeti ukaanze kuiomba.
The work that you are doing, you are just preparing the certificate and start to ask for.
Kuna mtu anastaafu ana nyumba nyingi kwa ajili ya kazi hiyo hiyo.
There is a person who just been retired. He have a lot of houses because of the same work.
Yaani lazima uwaze.
You must think, church, you must believe the blessing of others and the prosperity of others, the testimony of others, the ways has been prospered, the joy of somebody and the others of others.
Kanisa lazima tuamini baraka za mwingine, mafanikio ya mwingine, ushuhuda wa mwingine, namna ya mwingine alivyo, furaha ya mwingine, lazima tuiamini. Tukiamini hapo tutafanikiwa.
When you believe on that, you also be prosper.
Amen.
Nitakupa siri moja.
I'll give you one secret.
Kwa mitume wote
In all other apostles, those have been prosper.
waliofanikiwa alikuwa ni Yohana.
It was John.
Alifanikiwa kuliko wote kiuchumi na mifugo.
He was been very prosperous in the economy and he livestock.
Pamoja na kwamba hakuwa na makazi maalum.
Apart from all, he was having a good places to stay.
Kabla hajaandika kitabu cha Ufunuo, mnajua alitupwa Patmo.
Before wrote the book of Revelation, the one from speaking about the Patmos, when he was in the Patmos island, and he started to speak in things.
Akiwa Patmo alianza kukusanya mali. Biblia inasema hivi, yeye Yohana ndo aliyekuwa na upendo kwanza, ndo aliyekuwa amependwa na Yesu kuliko mitume wote, na yeye aliwapenda wote kuliko walivyompenda wao.
And the Bible says, himself John, he was having a love, and he was in love with Jesus more than other apostles, and himself, and he loved all of them more than the way they loved him.
Ndio maana Mungu akafungua milango.
And that's why God, and he was opening the door.
Amina, amina.
Kwa mitume
In apostles,
ukiona mtu ashiriki sana mambo ya wenzake,
if you see somebody is not sharing things of others, to prosper is very hard.
kufanikiwa ni kugumu. Ukitaka kufanikiwa, shiriki mambo ya wengine
If you want to prosper, share the things of others
No.
kuliko mambo yako.
more than your things.
Na ukitaka kufanikiwa, usiwe na uadui wa kudumu na mtu awaye yeyote.
And if you want to prosper and don't have a companion enemyship, your enemyship is not supposed to.
Uadui wako uwe wa masaa. Jioni umemchekesha, umemsalimia.
You are just been shared with this morning and you just greet them.
Mmekorofishana asubuhi, jioni msalimie.
You are just distracted in the morning. In the evening, you just greet them.
Sio udhaifu, ni neema ya kule unakoenda.
It's not a weakness. It's just a grace of the place you are going.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Wakristo
Christian,
hatuna uadui wa kudumu.
we don't have a permanent enemyship.
Kwa nini?
Why?
Neno linasema na maisha yako.
Word, it speaks with your life.
Unapopiga goti, sio wewe unazungumza, ni neno linazungumza, na neno halina uadui.
When you kneel down, it is not you are the one speaking. It is the word that speaks. And the word, it has not enemyship.
Kwa hiyo ukiona unapiga magoti, ni wewe unazungumza.
So when you kneel down, it is you are the one speaking.
Yes. Nafsi yako inazungumza, akili yako inazungumza.
And your soul speaking. But your mind speaking.
Ujue bado hujamtumainia Bwana.
Know that you don't depend on the Lord.
Kabisa.
Ukianza kumtumainia Mungu, kuna kitu kinaitwa rehema,
When you start depending on the Lord, and the things that speak the mercy,
Neema.
kuna kitu kinaitwa toba.
there are things that speak mercy.
Toba.
Hata kama umekorofishwa wewe,
When you're just been hurted,
Ndio.
unaomba toba wewe, Mungu anatembea upande wa pili.
you start speaking mercy. And God is just speaking to you.
Kabisa.
Unaomba toba wewe,
And you start to ask mercy.
Mimi.
unaomba rehema wewe, umepigwa wewe, umekosewa wewe, unaomba toba wewe, Mungu anatembeza rehema.
And you start to ask mercy and forgiveness. You are the one being hurted. You are the one being companion. You are speaking as forgiveness. When God is just speaking to the mercy.
Amina, amina.
Ndio neno linavyosema.
The what word speaks.
Lakini wewe
When you believe,
ukiishi uadui, unafunga milango yako ya mafanikio.
if you live in enemyship, you close your door of blessing.
Kiburi cha uzima
The boundness of the life is not good in life.
huwa hakifai kwenye imani. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na unaweza ukaona
And you can see
mtu anaamini vile anavyoamini kwenye akili yake, sio mafundisho.
a person, he believes the way he believes. Not the teaching.
Mafundisho Mungu ameyaleta kwa kusudi.
The teaching God has put in the purpose.
Unamuona Paulo ni wa kizazi cha mbali sana, amepita mbali sana, lakini Paulo anarudi huko kwa Waebrania, anaongelea Sayuni, alafu anasema hiyo Sayuni sio Sayuni tena ya duniani, hiyo ni ya mbinguni, na hiyo ndiyo Yerusalemu.
You see Paul, it's a generation of very far. He has come very far. But Paul, and he came to the Hebrew, and he speak to Zion. And that Zion is not the Zion again of the world. It's the Zion of heaven. And that is the Jerusalem.
Hii Yerusalemu mnayoiona kwa macho haitatufaa kwa muda, lakini kuna Yerusalemu iliyoko juu, huko ndiko tutakapokaa na ndiko aliko leo.
And that Jerusalem that you see in the eyes, it is not easy for us. But there is a Jerusalem that the place where you're going to be there, and the place where he is
Amen.
Aliamini Sayuni na yuko Sayuni.
today. He believed in Zion, and that's where there is a Zion.
Amina.
And what you believe
Unachokiamini leo
Ndio.
today may give it a boundary for the place you to be.
kitengenezee wigo, kikuweke mahali pazuri. Kuna kitu ambacho ukiamini leo hakitakupa majibu kesho.
There is something you believe today. It will never give answers tomorrow. What you
Unachokiamini leo
Ndio.
believe today, and believe it
kiamini na kesho
Ndio.
tomorrow, it will give an answer to your day
kitakupa majibu ya kesho kutwa.
Hallelujah.
Imani hii imetupa mali ambazo ukoo wetu haukuwahi kuwa nazo.
after tomorrow. That faith that you give a faith, that in over the places, they'll never have it.
Kabisa. Ndio maana leo wakisema
And that's why today,
haleluya,
hallelujah,
jina la Bwana libarikiwe.
the name of the Lord be blessed.
Watu wana maneno, lakini Mungu ana neno.
People, they have words, but God have word.
Watu wana maneno, lakini Mungu ana neno.
People, they have words, but God have word.
Na sisi lazima tuliamini neno, tusiamini maneno.
And we have believing God word and don't believe words.
Niliwaambia jana pale, nikawaambia kuna vitu fulani uviepuke.
I'll tell them there's some things.
Epuka kitu nimeambiwa, epuka kitu wanasema, epuka kitu nimesikia.
Yes.
Stay the thing that you have heard apart from your life.
Ukiviondoa kwenye maisha yako una mwendo. Kwa sababu kuna mtu atakuona unaabudu sana, atakuona umeamini sana, atakuja,
Ndio.
They'll come and you give them ear.
utampa masikio, atasema hapo hapana Mungu.
They say that is not God.
Na uliyeamini ni wewe, na hukumshirikisha.
And you believe it's you. And you just share with them.
Wakati unakuja atakwambia kwamba hicho ulichokiamini sio sahihi.
By the time when you come, they will tell them what you believe is not right.
Lakini hebu fanya siku moja lieso hii, mwangalie anayekwambia hapo si sawa, angalia maisha yake na angalia maisha ya wale wanaosemwa si sawa.
But do one day this rehearsal. The one you say that is not a bright place. See his life and look those people. Those who say it's not the right thing.
Sio wote
Yes.
Don't fear.
watakao kuinulia vita
The one who will lift your battle,
watakuondoa kwenye nafasi.
they'll just remove you.
Wengine watainua vita ili hizo hasira zikupeleke mbali zaidi.
Ndio.
Wanaomtumainia Bwana,
The one who believed in God, the one
Ndio.
wanaomtumainia Bwana
who depends in God,
Ndio.
hawatatikisika.
they will never be shaken.
Kamwe.
Ni kama mlima Sayuni.
It will be like a mountain Zion.
Inua mikono yote miwili, sema haleluya.
Lift up to your hand.
Sema sitatikisika
Amen.
I will never be shaken
Sitatikisika.
kwenye roho za mateso, kwenye roho za umaskini, kwenye roho za madeni, kwenye roho ya kukataliwa, kwenye roho za mizimu, sitatikisika.
with the spirit of this, with the spirit of poverty, with the spirit of debt, with the spirit of rejection, with the spirit of ancestors. I will never be shaken.
Ninamwamini Jehova, ninamwamini Kristo atakayenifanya upya, atakayenipa baraka, atakayeniinua upya, huyo atatengeneza maisha yangu.
I believe Jehovah. I believe in Jesus. The one who's going to make me new. The one who believes in me blessing. The one who lifts me again. He will make in my life.
Sema haleluya. Sema tena haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka ukiwa umeinua mikono yako utamke maneno ya kiume, utamke maneno ya baraka, utamke maneno ya heshima, utamke maneno ya mafanikio.
As the way speak this word. Speak the word of honor. Speak the word of prosperity.
Jitamkie uwe nabii wa maisha yako.
Just speak, you are the prophet.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Speak the prophet of your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet of your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet of your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet of your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet of your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet of your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet over your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet over your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet over your life.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Be a prophet over your life.
Zungumza mwenyewe mambo yaliyoshindikana, mambo unayoyatarajia.
Speak, speak, speak. Things that is not. Speak that is wanted.
Zungumza mwenyewe.
Speak, speak, speak it.
Shika hiyo mifupa yako, itabirie mwenyewe, itabirie mwenyewe.
Speak it, speak it. And prophesy over it. And prophesy over it.
Uwe kama Ezekieli.
Prophesy over it.
Shika hiyo mifupa yako, shika hayo macho yako, shika hicho kiuno chako, itabirie mwenyewe.
Prophesy over your bond. Prophesy over your feet. Prophesy over your limb. Prophesy, prophesy.
Shika hayo maarifa, shika hiyo kazi yako, itabirie mwenyewe.
Prophesy, prophesy. Prophesy, prophesy. Prophesy, prophesy.
Naomba ukae wakati nataka kumaliza. Unapopanuka
When you are being enlarged in life, In economy, in a business,
kwenye maisha, Kiuchumi, kibiashara, unaongeza maadui.
You are just increasing enemies.
Kuna ambao watakuja wamenyenyekea sana, wamekondeana sana,
There's a might be. They'll come. They'll just humble very well. They just be slim.
Ndiyo.
ukiwahudumia wakianza kupata zile baraka,
When you serve them, when they just get a blessing, when
Yes.
wakifanikiwa, wanakugeukia, wanakuwa maadui zako,
they start to be blessed, they'll just turn to you and they just become your enemy.
Kabisa.
wanakuwa maadui.
They'll just be your enemy.
Kabisa.
Ndio Mungu akaniambia
And that's what God told me.
Yes.
alivyokondeana hawezi kutembea.
This is the way he's slim. He cannot walk.
Ukimpa kile chakula, akikila pale, akianza hiyo kupata afya, akipata hiyo nguvu, atakung'ata.
When you give that food, when he eat that food, when he start to get health and you get that strength, it will bite you.
Kabisa.
Tuna watu leo, tuwe makini nao.
We have people today. We are supposed to be very serious.
Yes.
Akija amekondeana,
When they come slim,
Ndiyo.
mtamkie neno aende.
just speak a blessing, they go.
Lakini ukianza kumhudumia atakung'ata karimu,
When you start to serve them, they will bite you clean.
Kabisa.
hicho kitambi chote atakipururua pale na atakuachia sumu.
And that's all your ambition. You just take it away. And you just give your poison.
Sijui kama mnajifunza kitu.
I don't know if you're learning something.
Nawaeleza kama mtume.
I'm telling you as a apostle.
Yes.
Inaweza ikawa si lugha nyepesi, lakini ichukue hiyo.
It might not be a good translation, but take it is.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Unanielewa mzee Jofu?
You understand me, Joff?
Amen.
Amen.
Hiyo kitu ilikuwa ni alfajiri, ilinitesa.
That thing, it was early in the morning. It just tortured me.
Kuna wakati hata kama umefanikiwa, usimhurumie kila mtu.
There is a time, even if you have been prosperous, don't be solo to every person.
Kuwa makini,
Just be serious.
Yes.
usimhurumie kila mtu.
Don't be solo to everyone.
Mwingine atageuka, utakuwa ndo mtihani wako.
Others, they'll turn and it will be your challenge.
Kabisa.
Hii kusaidia.
This is can help you.
Amen.
Profesa anaweza kuelewa.
The professor can understand.
Sio hurumie wote.
Don't be pity to everyone.
Usiwe mtakatifu kuliko Mungu.
Don't be holy to everyone. More than God.
Kwa sababu Mungu mwenyewe aliyemuumba hajamuhurumia kumtoa kwenye hiyo hali.
Because God himself, the one who creates, he's not been pitied. They want to take out from that situation.
Wewe ni nani?
Who are you to bite you?
Atakung'ata. Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
Yes.
atakung'ata.
he will bite you.
Yes.
Meresiana amenielewa.
Melisiana understood me.
Atakung'ata.
He will bite you.
Na hivi leo tulivyo, hatuna uadui mkubwa.
And that's how we are today. We don't have a great
Kabisa.
Ngoja tufanikiwe, ndio utaujua uadui.
enemy. Let us be prosper. And you see, there is a time
Kuna wakati unaweza ukawa unaonekana na hujui kama unaonekana.
you might be seen and you don't know that they'll see you.
Kuna wakati unaweza ukaona wewe ni wa kawaida mno, lakini kumbe
There is a time you see like you're a normal, normal person, but
Ndio.
sio wa kawaida.
you're not a normal.
Yes.
Maisha yana tafsiri tofauti na vile ulivyo.
Life, it have a different translation with the way you are.
Jiografia ina tafsiri tofauti na vile ulivyo.
The geography, it have a translation with the way you are.
Amen.
Mimi nikwambie leo, we ni mtu mkubwa, ndio maana uko hapa.
I am telling you today, you are the great person
Yes.
Na Mungu anakupenda,
because you are here. And God loves you.
Yes.
ndio maana uko hapa.
And that's why you're here. And He has not put you
Hajakupeleka kule.
Ndio.
Na mimi naandaa maisha yako yakawe ya kutisha,
others. And I prepare your life to be
Yes.
jamii kuelewe.
to necessary to know
Amina.
Waliokuwa wanakuchukia sasa ndio wakachukie,
you. And the people don't hate you. So now they can hate you.
Yes.
kwa sababu kuna eneo unaenda lazima utawaudhi.
Because the place you're going, they were making them back.
Amina, amina. Yes.
Wameona rafiki yangu Karimu ana afya nzuri, lakini kila siku anaingia kwa mguu.
They see my friend Karim have good health, and every day they're just going to with feet.
Sasa siku akienda na gari, siku akienda na gari, ninakueleza itainuka vita mpya.
So when you come with the car, when you come with the car, they say they will later they raise a lot of battle.
Amepita hapa, amekanyaga mgomba wetu, amepita hapa, amekanyaga mahindi na nini, inaenda kwa mjumbe.
Since he stopped, he just passed here, he just passed here with the crops and this and that. I'll go to the leaders.
Hayo ni makashikashi ya mtu kufanyaje?
Oh, these are the challenge of people to have been raised.
Kuinuka. Hakuna mtu anayekubali kuachwa chini wewe ukaenda juu.
No person will allow to be left down so you can go up.
Kabisa.
Hakuna mtu anayekubali umwache mavumbini uende juu.
No person will allow you can lift it from the dust so you can go up.
Watu wanakubali uache hapo chini wewe uzikwe.
People, they are ready so you can let them down and you can be buried.
Kabisa.
Watu wanakubali
People, they are ready to accept for you to be down, and them, they are ready so you be buried.
uwe hapo chini alafu wao wanakubali wewe uzikwe, lakini hawakubali uache chini uende juu.
But they don't allow for you to be down and you can go up.
Watafanya fitna, wahakikishe wanakushusha mlingano.
They will do all the hypocrites to you to put you down so you can be in the same level.
Mimi nasema kwa wewe haitawezekana.
I am telling you, it will never be happen.
Ukienda umeenda.
When you go, you go.
Amen.
Nasema ukienda umeenda.
I say when you go, you go.
Amina.
When you go, you go.
Ukienda umeenda.
Amina.
Ukienda umeenda.
When you go, you go.
Amina. Amen.
Na sasa lazima uanze kuwa tofauti.
And now you must be in a different. When I start to prophesy like this, when you go to the Bajaj, your mind to be changed.
Nikishakutabiria hivi, ukipanda bajaji, akili yako ibadilike. Uanze kutembea na hii historia.
You start to walk in a different way.
Anza kutembea na unabii.
Start to walk in another way.
Ah.
Ukishuka kubadilisha gari, tembea na huu nabii
When you go to change a car, just go with this prophecy.
Yes.
kwamba tangu sasa
From now on,
Ndio.
sitakuwa hivi nilivyo.
you'll never be like this.
Amina, amina.
Na kuna Za watu anza kutofautiana nazo.
There is a language of people and start to change with others.
Mwingine atakwambia moyo wa mtu ni kichaka.
Others they'll say, the heart of somebody is a bush.
Muulize kwa nini
Why?
Eti.
moyo wa mtu uwe kichaka, na hasa nani ambaye umeona kwenye moyo wake ana kichaka?
The heart of somebody is a bush. And why? There you see in their heart, he has a bush.
Amen.
Amen.
Kuna lugha achana nazo.
There is a language. Leave them.
Mwingine atakwambia mapenzi ni fumbo kubwa.
Others they say, love is a very good parable.
Ni fumbo gani wakati linafumbuliwa kila siku?
Is a parable. Which one is just being revealed every day?
Eti.
Haleluya.
Amen.
Fumbo sio mapenzi, kila siku yanafumbuliwa.
Parable is not a love. Every day it's been revealed.
Eti.
Every day it's been revealed.
Fumbo ni lile lililofichika, lakini linalofumbuliwa kila siku sio
Parable is the one who's been closed. But everyone is just been revealed every day.
Sio
It's not a parable.
fumbo.
kabisa.
Fumbo ni ile siri ulionayo ndani, unayotegemea kwamba siku ukizungumza
A parable is a secret. The one you have within. The one you just depend. One day when you speak,
Ndio.
jambo limetokea.
things will happen.
Yes.
Fumbo sio sicho kinachoonekana, hicho kinafunuliwa, sio fumbo.
A parable is something that has been seen, that is can be revealed. That is not a parable.
Kabisa. Yes.
Fumbo ni maono yako ambayo pengine hujayasema.
A parable is a vision of tomorrow that you have never been said it.
Siku ukifanya ndio wataona
When you've done it, people they'll see
Amen.
limefumbuliwa.
that's been revealed.
Amina, amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Inua mkono wa kulia, sema Bwana Yesu.
Lift up your right hand.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru
Say, Lord Jesus, I thank you
Thank you.
kwa neno lako.
for your word.
Leo hii ninahama eneo jingine kwa kumwamini mlima Sayuni, maisha yangu yanabadilika.
Today, I shift into another places to believe the mountain Zion, my life is changed.
Leo hii ukafumbue fumbo la maisha yangu na uchumi wangu.
Today, may open another day of my economy.
Alafu sema amen.
Say amen.
Amen.
Sasa nataka tufanye kitu kimoja.
So now, we can do something here.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hii ni nje ya somo letu.
So this is out of our teaching.
Amen.
Amen.
Hii ni nje ya somo letu, lakini inaambatana na moja ya tafakari zangu.
This is out of our teaching. But it's a company with one of my thoughts or meditation.
Amen. Kuna mtu yuko ofisini na mwingine hayuko ofisini, mwingine yuko barabarani anaenda ofisini, na mwingine haendi ofisini anaenda kwenye mambo mengine.
There is a person you at the office, and the other you're not at the office. Your other you're on the road. You are going to the office. And the other, you are not going to the office. You are going to other things.
Lakini hao wote ni watu na wanazunguka.
But all these things are human, and they're just walking.
Kila mmoja kuna kitu anakitafuta, na mwingine yuko tu nyumbani ila anahitaji kitu, anamhitaji mtu, anahitaji kazi na hajaifuata.
Every one of them, they are looking for something. And the other, they're just at home. They just need something. They need someone. They need a work. They never look for.
Hawa wote kuna mahali wapo.
All of them, there is a place. They are there.
Yes.
Sasa basi, ili madhabahu leo hii iwaondoe kila mmoja akifikie
Now, so the altar today, to remove them, any one of them, to reach
Yes.
anachokihitaji.
to the what they
Amina.
Kuna mafuta na kuna udongo, nataka tuweke mkononi.
need. There is an oil. There is a land I want to put in the hand.
Yes.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Haya mafuta
So this oil,
Ndio.
nilikuwa na tafakari, nilipigiwa simu na binti yetu fulani ni dhaifu.
I was just meditating when I was listening call with one of my daughter, and I was very weak.
Wakati anaongea na mimi ni juu ya hali fulani, na nikasikia huzuni, na nikasikia ndani yangu kwamba hapo kwenye hiyo ardhi kuna kitu.
And when she was talking to me, I pondered the situation, and I was very sorrowful, and I was very within that that place, that the land, there is something.
Kwenye mawazo yangu kama mtumishi wa Mungu niligundua
In their own my thoughts, as a man of God, I realized
Yes.
kuna kitu kifanyike kwenye ile ardhi.
that there is something that was to be done on that land.
Wakati nawaza hiyo, nikasikia ni watu wengi, wengine sio wagonjwa wa afya zao, ila ni wagonjwa kwenye uhitaji,
When I was thinking of it, I heard it. There are many people, others they are not sick, they are with their health, but they are sick in their need.
ni wagonjwa kwenye uhitaji.
They are sick in their need.
Kabisa.
Wengine ni wagonjwa kwenye kumuhitaji mtu.
Others, they are sick in their need of something or someone.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nimesikia ndani yangu tuchukue udongo wa madhabahu, kila mmoja aukanyage, alafu tumwambie Mungu, unachokitafuta hata kama kiko maili 100 akisogeze mahali ulipo.
So I heard within me to take the land of the altar, every one of us to step onto, and then and to tell God what we are looking for, even if it's 100 miles, to be closer to us.
Amen.
Kuna vitu vinatakiwa vitufuate.
There are things it's supposed